Kwanza nijitambulishe, naitwa kwa majina, naitwa Kasim Juma Mperuye, ni mwenyekiti wa Ikwiriri AMCOS, pia ni mwakilishi wa wakulima mkoa wa Pwani Koleko. Mimi kama mkulima ambaye ndo mwenye korosho zangu nazouza, kwanza tu tuishukuru serikali inajitahidi kupambania haki ya mkulima na kujua mkulima anauza kwa wakati, na kwa ushirikiano wa Koleko wanavyojipanga kuhakikisha kwamba wakulima wao wanapata soko, wanajitahidi kwa kila hali. Kama mlivyoshuhudia wenyewe waandishi wa habari leo, kulikuwa na changamoto, baadhi ya roti kama tatu au nne zilikosa wanunuzi, lakini Koleko wakapambana kuhakikisha kwamba wakulima wanauza mazao yao. Hilo tunalishukuru. Pia tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujiweka vizuri kuhakikisha wakulima wanaondoa kero ya mauzo ya mazao yao. Hili tunajitahidi sana na tunamshukuru sana kwamba anajitahidi mama wa watu. Kwa msemo wa mitaani unasema mama katoa ziwa moja, watoto wananyonya, na watoto tumefurahia. Akitunyonyesha na ziwa la pili, basi inaelekea sasa tutanenepa zaidi. Kwa nini? Vifungashio vinakuja kwa wakati, magunia ya kutosha, pembejeo za kutosha. Hivi ninavyozungumza kwenye chama changu kuna stoko ya madawa yamebaki kwa ajili ya wakulima. Hii neema haijawahi kutokea. Hii tunasema pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Waswahili wanasema mitano tena. Pia vile vile kuhusiana na bei za wanunuzi, kwa sasa kidogo unaona kuna marekebisho. Yawezekana kwamba waziri wa kilimo amekaa vizuri na wanunuzi kuwapanga katika kuhakikisha kwamba wanafikia bei ambayo kidogo na sisi inatupa umuhimu wa kuona kuna sababu za kulima. Kwani hii sekta ya kilimo ni sekta mtambuka, inachukua idadi kubwa ya watu, lakini walikuwa wanaipiga chenga kwa sababu ya kukosa bei ya mazao yao. Sasa hivi wakulima watajikita sana. Kwa hiyo tu tunaomba serikali iendelee kufanya mazungumzo na wanunuzi, aidha ikiweza kuwavutia wanunuzi kutoka nje waingie kwa wingi na tuweze kuuza mazao yetu. Sasa hivi kwa kweli anayesema korosho yake hajauza huyo ana la kwake. Korosho zinauzwa kwa makubaliano yetu na mfumo wa TMX unaacha hewani, tunaona kila kitu. Hii mimi niseme kama mwakilishi wa wakulima tunakwenda vizuri.